مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaondokea leo kwenye aya nambari 124. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun qala inni ja'iluka linnasi imama. Ibrahim alifanyiwa mitihani na Mola wake na akaifaulu yote. Atammahunna bimaana yote kaifaulu, kafanya vizuri kwenye mitihani aliyopewa. Qala, Allah akasema kumwambia mja wake huyu, inni ja'iluka linnasi imama, mimi nimekufanya wewe uwe ni kiongozi kwa watu. Yani hii method ya toa yako kwa Mola wako, nataka watu wengine wanaotaka kuonyesha utiifu wao wakuige wewe, wewe ndo uwe mfano kwao. Qala, akasema Nabii Ibrahim, wa min dhurriyati, heshima hii ulionipa naomba iende na kwa kizazi changu pia. Qala, Allah akasema, la yanalu ahdi zalimin, ahadi yangu hii haitowafikia watakaodhulumu nafsi zao. Ombi ni kwamba wajalie na kizazi changu wawe kwenye heshima hii. Kaomba Ibrahim kumuomba Mola wake. Alivyojibiwa, kizazi chako sio kwamba chote kitakuwa kimenyoka. Kwa hiyo ukijibiwa kwamba basi kwa baraka yako wewe, kwa utukufu wako wewe, basi utukufu huu upate kipate kila kitakachozalikana na wewe. Kanuni ya maumbile haiko hivyo, kwa sababu wewe utazaa wengine wazuri, wengine wabaya. Nikisema na watoto wako wote nimewapa heshima hii, watapata wengine wasiostahiki. Ndio maana Allah akaambia la yanalu ahdi dhalimin, agizo langu hili na ahadi niliyoahidi haiwafikii watakaokuwa madhalimu, hata kama ni watoto wako. Watakaofanya vizuri kama ulivyofanya wewe watapata heshima hii, lakini watakaofanya tofauti kwa dua yako hii hawatopata maslahi yoyote, hawafaulu. Munasaba uliopo baina ya aya tulizomaliza ambazo zinazungumzia kadhia ya wana wa Israeli, na bado tunaendelea na mtiririko wa simulizi za wana wa Israeli, japo hapa kumeingia Historia ya mtu mtukufu mmoja katika ulul azmi minar rusuli, Ibrahim alayhi salam, lakini bado inatiririka katika mtiririko wa kutaja tabia za wana wa Israeli. Baada an dhakara Allahu ta'ala fil ayati sabiqa, baada ya Allah kututajia katika aya zilizopita huko nyuma, ni'amahu, neema zake. Katutajia aya zilizopita huko nyuma neema zake ala bani Israil, alizowaneemesha wana wa Israil. Tumepita nyuma ya bani Israil, adhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin, na inayofuata mbele yake. Kwa hiyo baada ya Allah kututajia baadhi ya neema alizowaneemesha wana wa Israil, wabayana kaifa kanu yuqabiluna ni'ama bilkufri walinadi, akatubainishia kwenye aya hizo namna gani wana wa Israil walivyokuwa wakizikabili neema wanazopewa kwa kuonyesha kufru na upingaji, inda, yani wanapinga kitu wanachokijua kwa makusudi. Neema nyingi wameneemeshwa, lakini hawakuwa wenye shukurani, walizikufuru neema na wakafanya maasia na jeuri ya makusudi. Wayatuna munkarati fil aqwali wal a'mali, na tabia yao watu hawa wana wa Israil wanafanya munkarati, mambo maovu katika maneno wanayosema na matendo wanayotenda. Wanasema maneno maovu na wanatenda matendo maovu, pamoja na kuneemeshwa sana. Wasala hadithahum, hapa Allah anaunganisha simulizi ya wana wa Israeli biqissati Ibrahim, anaunganisha na kisa cha Ibrahim abil anbiya, anaitwa ni baba wa manabii. Yani kutokana na Ibrahim wamezaliwa manabii wengi, mitume wengi. Alladhi, huyu Ibrahim ni mtu ambaye yazumu alyahudu wan nasara intimauhum ilaihi, hawa watu wa kitabu, watu wa hizi dini mbili hizi, Wayahudi na Wakristo, wote wanadai wanatokana na huyu mzee, yani wanadai wanamkubali. Hawa watukufu wao wametokana na Ibrahim. Kwa hiyo kwa upande mmoja Wayahudi wanamtambua Ibrahim na Manasara wanamtambua Ibrahim kuwa ni mtu mwema, na wanadai hao watukufu wao wanaowakubali wanatokana na Ibrahim. Kwa hiyo kwa sababu ni kisa cha watu wa kitabu kikaunganishwa na Ibrahim kwamba watu wa kitabu wanajiunganisha naye. Wayuqiruna bifadlihi, na watu wa dini hizi mbili wanakiri utukufu wa Ibrahim, wasema ni mtu mwema, mtu wa kheri, mtu wa Mungu. Walau kanu sadiqina, tunachojifunza hapa kwa mujibu wa siyaki ya aya, kama hawa watu wa kitabu wangelikuwa ni wakweli kwenye madai yao, kweli wanamkubali Ibrahim, la wajaba alaihim ittibaa hadha an-nabii alkarim, ingewajibika kwao kumfuata huyu mtume mtukufu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kama kweli wanamtambua Ibrahim na kukiri alikuwa ni mtukufu, kama ni kweli wanavyodai, wangewajibika kumkubali Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wasingempinga, kwa sababu Muhammad kahusiwa afuate mila ya Ibrahim, mwenendo wa Ibrahim. Ibrahim maisha yake yote kapambana na ushirikina, na huyu anayempinga kaja kupambana na ushirikina, kawaelekeza watu kwenye tauhidi, na ndiyo mila ya Ibrahim. Kwa hiyo Allah ameunganisha maneno mengi ya wana wa Israeli na matendo yao mengi na majisifu wanayojisifu, kesha wakadai wanamtambua Ibrahim. Si kweli kama wanamtambua Ibrahim, kwa sababu kama wanamtambua Ibrahim wangekubali ujumbe aliopewa Muhammad ambaye kausiwa afuate mwendo wa Ibrahim. Kwa hiyo wangemkubali Muhammad kama ni wa kweli. Wadukhuluhum fi dinihi alqawim, na wangelazimika waingie kwenye dini ya Muhammad ambayo ndiyo inayokubaliana na maumbile ya binadamu, dini iliyonyooka. Liannahu, kwa sababu dini ya Muhammad atharu da'wati Ibrahim al-Khalil, dini ya Muhammad ni athari ya maombi ya Ibrahim ambaye amepewa lakabu ya kuwa ni Khalilullah au Khalilur Rahman. Athari ya kazi ya Ibrahim ndiyo iliyoleta kumleta huyu mtume wa mwisho. Hina daa li ahli alharami, Ibrahimu wakati huo wa uhai wake aliwaombea wakaazi wa mji huu mtukufu wa Maka kabla haujawa mji. Ibrahim aliuombea mji ule, aliliombea eneo lile liwe mji na wabarikiwe watu wake na watolewe mtume miongoni mwao kama aya zitakavyoelezea. Sasa kwa nini katika kitabu cha Taurati mazungumzo haya ya Ibrahimu yamo? Kwenye kitabu cha Injili maneno haya ya Ibrahimu wanayo. Kwa nini sasa yamethibitishwa wanayakataa kwa huyo ambaye Ibrahimu kamuomba, au kwa mji ambao Ibrahimu kauombea? Kwa nini wapinge kama wanamtambua Ibrahimu? Kwa nini wampinge kwenye hili? Ndo hikma ya kuunganishwa hapo. Thumma huwa min waladi Ismail alayhi salam. Halafu huyu Muhammad wanayempinga watu wa kitabu ni mtoto wa Ismail, ni mtoto aliyezalikana kutokana na uzao wa Ismail alayhi salam. Fakana aula bittibai watamassuki bishariati alhanifiyya. Kwa hiyo walikuwa watu wa kitabu wanastahiki zaidi wamfuate na wamtii mtu anayeisimamisha na kuiendeleza dini ya Hanifia, dini ya kumpwekesha Allah ambayo ndo dini ya Ibrahim. Walikuwa wanastahiki watu wa kitabu wamfuate mtume huyu ambaye kaja kuiendeleza na kuienzi dini ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ndiyo dini ya Ibrahim Alhanifia, dini ambayo ni ya Mungu mmoja peke yake, asamha, nyepesi kufuata, kuitia kwenye matendo, inayokubaliana na maumbile ya binadamu, allati hiya shari'atul Khalili alayhi salam, dini aliyokuja nayo Muhammad ndiyo sharia ya Ibrahim Khalilullah alayhi salam. Nadhani imefahamika. Kwa hiyo bado tunazungumza kadhia ya wana wa Israeli, ingawaje pameingizwa hapa kisa cha Ibrahim, kinaingia kwa sababu hiyo. Kama wanadai wanamtambua Ibrahim, basi wayatambue na wayathamini ya Ibrahim. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin, kumbukeni, ni habari ya zamani, matukio ya zamani, ingawaje wanaambiwa watu waliopo sasa. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna, alipojaribiwa Ibrahimu na Mola wake kwa mitihani mingi akaifaulu yote, mitihani mingi tena migumu, lakini Ibrahim kafaulu, kashinda mitihani yake, kafanya vizuri. Akatunzwa na Mola wake kwa kuambiwa, qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inni ja'iluka linnasi imama, mimi nimekujalia wewe Ibrahim uwe ni imamu kwa watu. Imamu ni kiongozi, watu wengine wanamfuata yeye. Kama tunavyokaa katika sala, tukaswali swala ya jamaa na mbele kuna imamu wetu. Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, ju'ila al-imamu liyutamma bihi, Kajaaliwa imamu kiongozi ili wanaoongozwa maamuma wamfuate yeye. Fa idha kabbara fakabbiru, kuonyesha kwamba mnamfata imamu huanzia kwenye swala mpaka alete yeye takbira, na nyinyi ndo mlete takbira. Wala tukabbiru hatta yukabbir, msije mkaanza nyinyi kuleta takbiratul ihram mpaka aanze imamu. Yani kwenye swala kumtangulia imamu kwa kitu kidogo tu, ushaharibu swala yako, unahesabika hukumfuata imamu. Na kwenye jamii vile vile kumkhalifu kiongozi ni kosa, madam anaongoza kwenye haki. Ju'ila al-imamu liyutamma bihi, amejaaliwa imamu ili maamuma wamfuate. Fa idha kabbara fakabbiru, atakapotoa takbira imamu na nyinyi mtoe takbira. Wala tukabbiru, musianze nyinyi kutoa takbira hata yukabbir, mpaka aanze imamu. Usije hapo na haraka zako ukaanza kunuia Allahu akbar, imamu ndo kwanza anaangalia safu zake zimetimia, wewe ushaanza kuleta takbir, huna sala. Wa idha raka farkuu, atakaporukuu imamu na nyinyi ndo mrukuu. Wala tarkau hata yarkaa, msitangulie kurukuu nyinyi mpaka arukuu yeye. Wa idha sajada fasjudu, atakaposujudi imamu na nyinyi ndo msujudi. Wala tasjudu hata yasjud, wala msisujudi nyinyi mpaka asujudi yeye kwanza. Fa idha salla qiyama, atakaposali wima, fasallu qiyama, na nyinyi salini wima. Wa idha salla qa'ida, akisali kitakotako, fasallu qu'uda, na nyinyi mfuateni imamu, salini hivyo hivyo. Ni kigezo alichotoa kwamba imamu anafuatwa. Usimkhalifu imamu. Ukimkhalifu imamu umeharibu ibada yako. Kwa hiyo Allah ametuleta duniani kwa ajili ya mitihani. Anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaji, nimewaumba wanadamu kutokana na tone la manii mchanganyiko. Kila anayekuja hapa hupitia njia hiyo, ukimtoa Adam mwenyewe na mkewe Hawa. Anakuja hapa duniani ni pahala pa maisha ya muda, nabtalihi, hapa ni mahala pa mtihani tu. Kipindi chake cha hapa kidogo ni kupewa mitihani, ndio lengo la kuletewa hapa. Faja'alnahu samian basira, na ili afanye mtihani wake vizuri, tumempa nyenzo za kufanyia mtihani. Tumemjalia ana uwezo wa kusikia na ana uwezo wa kuona. Ni viwakilishi vya hawasi zote alizoumbwa nazo mwanadamu. Umeandaliwa vyema kukabiliana na mitihani yako kwa kipindi utakachokuwepo hapa duniani. Sasa kuumbwa vizuri ukapewa akili na uwezo wa hawasi, kusikia, kuona, kuonja, kunusa na vinginevyo. Hivyo ni vitu vya kimaumbile. Vitu vya ziada vinavyopamba ubinadamu wa mwanadamu, Allah asema ni elimu. Inna hadainahu sabila. Baada ya kumuumba vizuri na zile taratibu za kimaumbile tulizomwekea, tukamletea na hidaya. Hiyo hidaya sasa ni jambo la ziada, ni maarifa ya elimu. Hata baba yetu Adam baada ya kuumbwa tumesoma kisa chake, Allah alimpa elimu. Sasa wewe ukakaa na ujinga wako ukafanya mambo kwa mazoea, humkomoi mtu, unajiharibia mwenyewe. Unatakiwa uwe mwerevu, yale ya wajibu kwako uwe una taaluma nayo. Elimu ya mambo ya wajibu nayo ni wajibu vile vile. Kama swala ni faradhi, basi na wewe kuisoma elimu ya swala ni faradhi vile vile. Ukikosa elimu ya swala umekosa faradhi. Zaka kwako ni faradhi, maana unahangaika kuchuma na kumiliki mali. Unaambiwa kwenye mali yako mna haki maalum sio yako, Wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Na si lazima uwe milionea, hapana. Mali ambayo si haki yako inategemea kwa mujibu wa sharia. Ikipata masharti mawili, ikifikia nisab, kiwango cha chini ambacho mtu anatakiwa atoe zaka, na hiki wengi tunafikia kiwango cha chini. Akifika mtu akiwa na kiasi hichi anapaswa atoe zaka. Kwa hiyo nisab ni kiwango, na sharti ya pili hicho kiwango kipitiwe na hauli, yani mwaka. Una kiasi fulani cha mali halafu umekaa nacho kwa muda wa mwaka mzima, basi unapaswa ukitolee zaka. Hiyo zaka ndo haki maalum imo kwenye mali yako, sio yako hiyo haki uitoe. Usipoitoa, yani unakosa kubwa sana mbele ya Allah la kukupeleka motoni milele. Ni elimu. Kwa hiyo Ibrahim alayhi salam ni mja mtahiniwa kama waja wengine, lakini mitihani yake kafanya vizuri. Na kwa sababu sote ni watahiniwa, anayetakiwa au anayetaka afanye mitihani yake vizuri, aondoke hapa akirudi kwa Mola wake kafaulu, amuige huyu, ndo imamu akawekwa. Ukiishi kama alivyoishi huyu, wewe utakuwa una good performance ukiondoka hapa duniani. Kwa hiyo Allah akamfanya Ibrahim awe ni kielelezo kizuri kwa watahiniwa. Anayependa matokeo mazuri siku ya kukutana na Mola wake, basi amuige huyu, amfuate huyu. Sasa wana wa Israeli hawamfuati huyu, watu wa kitabu hawamfuati huyu, na sisi pia ambaye mtume wetu kaambiwa amfuate, na sisi pia tushamuacha. Na muda wenyewe ni mdogo, miaka 35 anakwenda mtu, 40 mtu anaenda. Hao wanaofikia 60 na 70 sasa hivi wachache, wengi wanaondoka mapema tu. Kwa hiyo huyu ni mtahiniwa kama watahiniwa wengine, kwa sababu Allah anasema kamuumba mwanadamu akamweka duniani kwa mtihani tu. Kipindi chake cha kuwekwa hapa yeye ni mtahiniwa tu, na kaandaliwa kwa kazi hiyo ya kufanya mtihani. Kuna siku ya kwenda kupewa matokeo, na halafu akaingia kwenye hayo maisha ya milele yasiyo na mwisho. Yanaweza yakawa ni mazuri kama alifaulu mitihani yake, na yanaweza yakawa mabaya kama alifeli mitihani yake. Lakini anayependa kujisikia kaondoka duniani kafaulu, imamu wake ni huyu, amfuate huyu. Imefahamika hivyo eh? Hata huyo mtume wetu kahusiwa amfuate huyu. Huyu ndo kigezo cha watu watahiniwa waliofanya vizuri mitihani yao, waliomtambua Mola wao na wakaamiliana naye muamala mwema. Ibrahim Khalilur Rahman alayhi salam. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu, mwenye kufanya mtihani ndo huyo Rabbu. Aliyepewa mtihani ni Ibrahim. Rabbu Ibrahim ibtala abdahu Ibrahima, Mola wa Ibrahim alimpa mitihani mja wake Ibrahim. Faatammahunna, Ibrahim mitihani yote aliyopewa kaitimiza, kafanya vyema. Yani udhkur ya Muhammadu, kumbusha ewe Muhammad katika hichi kitabu kwa wale watakaokisoma na wakayafanyia kazi yaliyomo ndani yake. Kumbusha hina ikhtabara Allahu abdahu Ibrahim al-Khalil, wakati alipotoa mitihani Allah na kumtahini kwa mitihani hiyo Ibrahim al-Khalil. Allah alimtahini mja wake. Wakallafahu, na akamkalifisha mambo mengi, bijumlatin min at-takalifi shar'iyya, alimkalifisha Allah mja wake huyu mambo mengi ya taklifu za kisheria. Sote sisi tukishafikia umri wa baligh tunakuwa ni mukallaf, kila mmoja kati yetu. Yani kuna mambo umekalifishwa, hayo ni wajibu ufanye.
Ukifanya umetekeleza amri, na inategemea ufanisi kwenye ufanyaji wako. Tunatofautiana kwenye utendaji, tunaweza tukafanya sote amali moja, lakini matokeo yakawa tofauti. Ule uzuri wa kazi yako, kwenye uzuri wa kazi tunatofautiana. Kwa Ibrahim kapewa mitihani, na sisi tukishafikia umri wa baligh tunakalifishwa mambo mengi. Unaamrishwa jambo, unakatazwa jingine, unaraghibishwa, unaonywa. Zote ni takalifu za Allah za kisheria. Ibrahim kafanya vizuri, na anayetaka kufanya vizuri anaambiwa huyu ndo amfanye imamu wake, kiongozi wake, kiigizo chake, ili na yeye ambiwe kafanya vizuri. Kamkalifisha mja wake takalifu za kisheria, yani awamirun wa nawahi, maamrisho kampa, kamwamrisha mambo fulani akatekeleza aliyoamrishwa, na kakatazwa mambo fulani akaacha yale aliyokatazwa. Yahtadi bika alkhalq, hapana. Faqama bihinna khaira qiyamin, hiyo faatammahunna, shekhe anasema faqama bihinna khaira qiyamin, majukumu yote ya taklifu aliyopewa Ibrahimu aliyasimamia vizuri, kafanya vizuri kwenye kila alichoamrishwa katekeleza vizuri, kwenye kila alichokatazwa kajizuia, akapasi, kapendeza. Kila alilohamasishwa kahamasika, kila aliloonywa alichukua tahadhari. Aliishi maisha ya mja mtumwa kwa bwana wake. Alipotimiza vizuri majukumu yake, akapenda yule aliyempa majukumu. Qala, aliyempa majukumu akasema, yani ni Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia mja wake, inni ja'iluka linnasi imama, mimi nimekujalia wewe Ibrahim kama ni imamu kwa watu wote, bimaana kiongozi, kiigizo. Watu wote wanaotaka matokeo mazuri, siku ya kuja kupewa matokeo wakufuate wewe mwendo wako, wewe umeenda vizuri, wewe ndo utakuwa ni sample, kigezo kwa watu wengine. Qala lahu rabbuhu, Mola wake Ibrahimu alimwambia, inni ja'iluka qudwatan linnasi wa manaran yahtadi bika alkhalqu, ninakufanya wewe Ibrahimu uwe ni kiigizo, ni mfano kwa watu, na iwe ni ishara au alama. Watu wanaotaka ucha Mungu basi wauchukue kutoka kwako. Watu wanaopenda wawe wameondoka hapa wamefanikiwa, waige mwenendo wako. Qala, kakubali, karidhika na heshima aliyopewa. Lakini watu wa kheri huwa hawapendi kujibinafsishia ile kheri, wanawapendelea na wenzao. Ibrahim alipopewa hiyo heshima, qala, akasema, wa min dhurriyati, Mola wangu hili ulilonipa naomba lishuke na kwenye kizazi changu pia. Aliona au alipendelea yeye mwenyewe kama alivyojitahidi kufanya vizuri, basi amjalie kizazi ambacho kitafanya vizuri kama yeye, kama yeye alivyofikia hadhi hiyo, na watakaotokana na yeye wawe kama yeye, wafikie hiyo hadhi. Qala, kasema Ibrahim, yani qala Ibrahim, alisema Ibrahim kumwambia Mola wake baada ya kupewa hiyo hadhi, waj'al ya rabbi aidan a'immatan min dhurriyyati, ninakuomba Allah kama ulivyonifanya mimi kuwa imam, najalia pia kwenye kizazi changu wawe maimamu, watoke maimamu. Qala, Allah akasema, la yanalu ahdi dhalimin, agizo langu hili, ahadi hii niliyotoa haiwahusu, hawaipati watakaokuwa madhalimu hata wanao. Mtu akishabeba ya sifa ya dhulma, hichi nilichokupa wewe yuko mbali nacho. Haiwezekani kwa sababu mtoto wa fulani basi karithi madaraka na hadhi ya baba yake au ya babu yake au baba yake mkuu. Hakuna. Kila mmoja anafaulu kwa jitihada yake mwenyewe. Wanasema wanawachuoni wa fiqhi, fiqhu sala, fiqhi ya sala, asili ya ile tahiyatu ilitokana na safari ndefu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Mi'raj, alipokwenda mbinguni ambako ndiko alikopewa swala tano. Zilikuwa 50, akapunguziwa punguziwa mpaka zikabakia tano, lakini akaambiwa ni tano kwa hisabu, lakini thamani yake inabaki pale pale ni swala 50, kwa sababu alhasanatu biashri amthaliha. Umefahamu hivyo? Kwa hiyo Mtume alipokwenda huko na akafika eneo akataka kusalimiana na Mola wake, alisema attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu, maamkizi mema anastahiki kuamkiwa Allah, na sala na salamu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposema hivyo Mtume akasikia sauti inamjibu, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, amani ya Allah iwe juu yako ewe nabii, na rehema zake na baraka zake. Yeye kasema maneno, akasikia maneno, anajibiwa maneno yake. Kwa hiyo yeye mwenyewe binafsi ndo kasalimiwa pale, baada ya kutoa salamu kajibiwa salamu, assalamu alaika ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, amani ya Allah iwe juu yako ewe nabii, na rehema zake ziwe juu yako na baraka zake ziwe juu yako. Hii ni statement ya msemezwa, mtu wa pili, second person, juu yako ni yeye peke yake. Lakini kwa hii tabia ya watu wema kwamba hawatosheki kujipendelea wenyewe, Mtume ndo akaongeza jengine akasema, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Hii salamu ya Allah isiwe kwangu mimi tu, assalamu alaina, hii salamu ije kwetu sisi. Wakasema ni wale manabii wote, al-anbiya wal mursalina, ndo akasema alaina, sisi tuliopewa dhamana ya kuwaongoza watu, wa ala ibadillahi salihin, na hiyo salamu iende kwa waja wema wa Allah wote waliowatii mitume. Ni maneno tunayakariri kila siku kwenye sala. Mitume hawakuwa binafsi, wanawapendelea kheri walioko nyuma yao, watu wanaofuata taratibu za Allah. Kwa hiyo Ibrahim baada ya kupewa hadhi hii akawaombea na watu wake pia, lakini Allah kamkubalia dua yake.
Ambia ni sawa, lakini si kwa madhalimu. Watakaokwenda tofauti hawastahiki kupata hadhi na heshima hii. La yanalu ahdi dhalimin, la yanalu hadha alfadla alazima ahadun min alkafirin. Fadhila hii tukufu ulioipata wewe wataipata kama watakaofanya unavyofanya wewe, lakini hawatoipata watu watakaofanya tofauti. Makafiri hawamo katika kupewa fadhila hii. Kwa hiyo katika watoto wako na wafuasi wako watakaokuwa wema wanaweza wakafikia gredi kama hizi, lakini watu watakaokuwa tofauti, wapinzani, hawapati hadhi kama hii. La yanalu ahdi dhalimin, hawawezi kuguswa na hadhi hii, ahadi yangu hii, madhalimu. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi, nakumbuka tulipoijalia hii nyumba. Albaitu inamaanishwa ni Alkaaba, ile iliyoko pale Maka alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapo ndipo alipopewa utume. Alkaaba muasisi wake wa pili ni Ibrahim alaihi salam, akishirikiana na mwanawe Ismail, kama aya hizi hapa zitakavyojieleza zenyewe. Kwa hiyo kama watu wa kitabu wanamtambua Ibrahim, watambue na ile kazi ya pale Maka kaifanya Ibrahim na mwanawe Ismail. Walipaswa wamuenzi na wayaenzi ambayo huyu mtume huyu anayempinga ndo anakuja kuyaenzi, ni ya Ibrahimu. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi, yani wadhkur hina ja'alna alka'bata al'azimata marji'an linnasi. Kumbusha pia Muhammad katika hichi kitabu tulipoijalia hii Kaaba tukufu kuwa ni marjia ya watu. Watu wameamrishwa watembelee ili eneo mara kwa mara, na watu wameamrishwa kila wakifanya ibada zao waelekee kwenye eneo hili, ndio iwe kibla. Yakbiluna alaihi min kulli janibin, watu kutoka kila upande wa ulimwengu wamewajibishwa waelekee eneo lile watakapopata uwezo. Ni wajibu, ni nguzo katika nguzo za Uislamu kwenda pale kwa kila Muislamu. Kwa hiyo na wao watu wa kitabu kama wanathamini kazi aliyoifanya huyu babu yao Ibrahim, walikuwa wathamini kazi anayoifanya huyu aliyemrithi Ibrahim, ambaye anayahuisha aliyoyafanya Ibrahim. Hawakupaswa wao wawe wa mwanzo kupinga, kama tulivyosoma huko nyuma, wala takunu awwala kafirin bihi, nyinyi watu wa kitabu hamkutakiwa kuwa ndo washika bendera, ndo wa mbele mbele katika kumpinga mtume huyu. Kaja na kitu ambacho mnakielewa, msijitie hamnazo. Kumbusha ewe Muhammad katika hichi kitabu, idh ja'alna albayta mathabatan linnasi, tulipoijalia hii Alkaaba iwe ni marjai kwa watu, ni kibla na mahala pa kupazuru kila wakati. Wa amna, na halafu pia tumejalia sehemu hii ya Alkaaba, eneo hili la haram, tumelifanya ni eneo la amani. Tangu huo wakati wa ujahilia walikuwa wanapaheshimu sana pale watu. Anaweza mtu kufanya mauaji na akawa anajulikana na watu wa marehemu wakamtafuta muuaji kwa ajili ya kisasi. Akishaingia kwenye eneo tukufu, hata wakionana naye hawampigi, hapana visasi kwenye lile eneo. Kwa hiyo anajikuta yuko kwenye eneo la amani, anafanya jinai pale, ndo anapafanya herizi yake, pahala pa kinga, ni amani tupu, anaingia pale. Waman dakhalahu kana amina, anaingia kwenye eneo lile, yuko kwenye amani ya Allah. Kwa hiyo kumbusha katika hichi kitabu jinsi hili eneo tulivyolitukuza na kulifanya liwe ni marejeo kwa watu, na pia tumelifanya ni eneo la amani. Yani jaalnahu makana amnin ya'manu man lajaa ilaihi, tumepafanya hapa ni mahala pa amani, anakuwa yuko kwenye amani mtu anayekimbilia hapo. Wadhalika, pameitwa hivyo kuwa ni mahala pa amani, Lima audaa Allahu fi qulubi al-arabi min ta'dhimihi wa ijlalihi, Allah amepandikiza kwenye nyoyo za Waarabu hata pale walipokuwa katika kipindi cha ujinga, haki ilipotoweka, alilifanya hili suala likajaa katika nyoyo za Waarabu, wakawa wenyewe wanapaheshimu sana pale na wanachunga hizo sharia zao, na kwamba hapa akiingia mtu yuko kwenye amani ya Allah, hapana visasi katika eneo lile. Watakhidhu, nakumbusha pia katika kitabu hiki agizo alilolitoa Allah subhanahu wa ta'ala, watakhidhu min maqami Ibrahima musalla, wameagizwa waumini, ittakhidhu min maqami Ibrahima musalla, fanyeni pale mahala panapoitwa makamu Ibrahim ni eneo la kusali. Kihistoria inasemekana palikuwa pana jiwe la jukwaa, jiwe ambalo walipokuwa wananyanyua zile kuta za Alkaaba, Ibrahim ndo fundi anayejenga na mwanawe Ismail ndo alikuwa kama kibarua wake, anasogeza mawe, anachanganya mota, yani ule udongo wa kujengea ukaunganisha jiwe na jiwe, alafu anampelekea fundi Ibrahim, anajenga kwa vipimo alivyopewa na Jibril alayhi salam. Sasa alipofikia makamo kwamba lishafikia limemzidi kimo lile kuta za Alkaaba, lakini urefu aliotakiwa ajenge haujafika, alilazimika atengeneze jukwaa, pawe na kitu apande ili ajenge mpaka afikie usawa aliyotakiwa. Kwa hiyo mwanawe Ismaili alipeleka jiwe kubwa, likawa linawekwa jiwe sehemu fulani, anasimama juu ya hilo jiwe fundi, alafu anamalizia kujenga usawa wa juu. Wakawa wanalizungusha zungusha mpaka likakamilika. Kwa hiyo hili jiwe lilikuwa lipo mpaka wakati wa ukhalifa wa Umar lilikuwepo, lakini wakati huu kulikuwa kuna ongezeko la watu, ikaonekana lile eneo la tawafu ni dogo, watu wanasongamana sana. Umar akalihamisha lile jiwe mara mbili. Kwanza alilisogeza kando kidogo, likawa lipo linaonekana, lakini baadaye haja ilipobidi likasogezwa mbali, likawa limeacha uwanja wa eneo la tawafu uwe unawatosheleza watu wasisongamane. Kwa hiyo kuna sehemu panaitwa makamu Ibrahim, kulikuwa kuna alama ya nyayo za Ibrahim, footsteps. Unajua dongo la kujengea linakuwa tope tope, panapoanguka dongo na yeye anakanyaga na miguu yake mitupu isokuwa na viatu, alama za nyayo zake zilikuwa zinaonyesha. Ndo watu wakawa wanapita wanaonyeshana, hii ndo inaitwa makamu Ibrahim, sehemu alokuwa amesimama Ibrahim. Pakafanywa ni sunna tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusali, kwa sababu Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu siku moja alimshauri Mtume, unaonaje ya Rasulullah, hapa mahala panapo hizi alama za nyayo za Khalilullah tukasali sunna? Ikashuka hii aya kuunga mkono rai ya Umar kwamba waumini wafanye pale sala, ni rakaa mbili za sunna pale makamu Ibrahim. Ushamaliza tawafu zako raundi 7, basi unapiga maji ya Zamzam, alafu unasali pale rakaa mbili, ndo unaenda kwenye kusai Safa na Marwa. Ni agizo la Allah, anasema watakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Haya basi fanyeni hapo mahala kwenye makamu Ibrahim ni sehemu ya kusalia. Ikawa ni sunna pale kwa anayekwenda kufanya hija au umra kusali rakaa mbili baada ya tawafu. Ni agizo hiyo, itakhidhu ni amri, watakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Haya fanyeni ni eneo la kusalia hapo mahala aliposimama Ibrahim. Yani maana yake waqulna linnasi, Allah mwenyewe anasema tumewaagiza watu, tumewaambia watu, ittakhidhu minal maqami, fanyeni hapo sehemu ya maqam. Wa huwa alhajaru alladhi kana yaqumu alayhi Ibrahimu libinai alkaaba. Hii makamu Ibrahim ni jiwe ambalo Ibrahim alikuwa anasimama juu yake alipokuwa anajenga Alkaaba. Wakaagizwa waumini, eneo hilo mkifika, Salini, lifanyeni hilo eneo musalla, yani ni mahala pa kusalia. Ai, maana yake sallu indahu, mkifika kwenye eneo hilo salini. Waahidna ila Ibrahima wa Ismail, na tulimwagiza Ibrahim na mwanawe Ismail, ndio waliojenga Alkaaba. Baada ya kukamilisha kazi ya ujenzi wakapewa agizo. Waahidna, tuliwaagiza, ila Ibrahima wa Ismail, agizo hili tulimpa Ibrahim na mwanawe Ismail. Yani maana yake ausaina wa amarna Ibrahima wa waladahu Ismail, tulimuhusia. Yani wasia ni mzito zaidi kuliko amri. Tulimuhusia, yani tulimpa agizo lenye msisitizo. Wa amarna, na tulimwamrisha Ibrahima, huyo Ibrahim, wa waladahu, na mwanawe Ismail. Ibrahim na mwanawe Ismail tuliwaagiza antahira, pasafisheni. An, yani agizo lenyewe tulilowapa, tahira baitia, itaharisheni hii nyumba yangu. Mumeshajenga sasa, baada ya kujenga hakikisheni usafi wa nyumba hii. Tahira baiti, itahirisheni hii nyumba yangu. Inakusudiwa Alkaaba, sio kwamba Allah ndo anaishi mle. Ni jengo limejengwa kwa ajili ya kupwekeshwa yeye peke yake. Ni jengo lake kwa sababu yanayofanywa pale yanahusiana na yeye. Wanaokwenda pale wanamkusudia yeye, wanayoyafanya pale wanafanya kwa kumfanyia yeye. Kwa hiyo hii nyumba yangu itaharisheni nyinyi, wewe na mwanao, litaifina, iwe safi kwa ajili ya watu wenye kufanya tawafu. Tawafu ni kuzunguka lile eneo, ndio amali miongoni mwa amali zinazofanywa pale ni kuizunguka ile Kaaba mara saba. Wasafishieni watu watakaokuja kutufu kwenye hili eneo. Walakifina, na isafisheni kwa watakaokuja kukaa eneo hili ya itikafu, watakuja kunuia na kaa hili eneo kwa ajili ya ibada. Warukai sujud, na pia eneo liwe safi kwa wanaokuja kusali wakirukuu na kusujudi. Lengo la hiyo nyumba ni kuadhimishwa Allah. Kuisafisha hiyo nyumba kuna maana mbili. Waisafishe kwamba wahakikishe wakati wao wapo isitumiwe kwa matumizi mengine tofauti na makusudio yao. Ni matumizi yale yaliyokusudiwa tu, musimamie ndio yafanyike hapa, wasije watu wakafanya mambo yao ya ajabu ajabu. Huo ndo usafi mmoja, pasije pakafanywa vitu out of use, nje ya matumizi yake. Na usafi wa pili ni usafi wa kawaida. Mahala kama hapa panatakiwa pawe nadhifu, pawe pasafi. Kwa hiyo wanajenga nyumba, alafu wasimamie usafi wa hiyo nyumba na wasimamie matumizi ya hiyo nyumba, isije ikatumiwa tofauti na ilivyokusudiwa. Waahidna ila Ibrahima wa Ismail, tulimwagiza Ibrahim na tulimwagiza Ismail, yani mtu na mwanawe walipewa agizo. Ai ausaina wa amarna Ibrahima wa waladahu Ismail, tumemuhusia na kumwamrisha Ibrahim na mwanawe Ismail, an tahira baiti litaifina walakifin warukai sujud. Agizo lenyewe ni kuambiwa isafisheni nyumba hii iende kwenye makusudio na iwe nadhifu kwa watakaokuja kutufu na watakaokuja kukaa itikafu na watakaokuja kusali wakirukuu na kusujudi. Nyumba iwe safi, majukumu waliopewayo. Yani amarnahuma, tuliwaamrisha wawili hawa, bi an yasuna albaita, waihifadhi wailinde hii nyumba, min alarjasi, waihifadhi na rijsi ya kila aina, pasifanyike hapa uchafu wowote kinyume na makusudio. Wal authani, pasije pakawekwa masanamu hapa. Nyinyi ndo dhamana, maana dunia nzima watu wana mila za kuabudu abudu miungu inayoonekana. Hivyo vitu hapa muhakikishe havitakiwi. Liyakuna muaqilan litaifina haulahu, Walmu'takifina almulazimina lahu walmusallina fihi, iwe matumizi ya nyumba hii moja kwa moja ni kwa ajili ya watu wanaokuja kufanya ibada za kumwadhimisha Allah, wanaokuja kufanya tawafu wakaizunguka pembezoni mwake, wanaokuja kukaa itikafu wakaleta adhkari zao na kusoma Qur'ani. Almulazimina lahu, wale wanaokaa pale pale kwenye eneo hilo husika. Walmusallina fihi, na muisafishe nyumba kwa watu wanaokuja kusali ndani yake. Fal ayatu jamaat asnafa alabidina, aya hii moja imeorodhesha na kujumuisha pamoja namna mbalimbali za wataabadi wenye kufanya ibada. Yani kuna ibada nyingi zinafanyika pale. Aya hiyo hiyo moja imetofautisha aina mbalimbali za ibada ambazo pale watu hufanya fil baitil harami, katika nyumba ya Allah iliyotukuzwa kwenye eneo la haram. Ataifin, wenye kufanya tawafu. Walmu'takifin, wanokaa pale itikafu wakasoma wakafanya adhkari na mambo mengine. Walmusallin, na wanaosali sala. Thumma akhbara taala, alafu akatujuza Allah subhanahu wa ta'ala an da'wati al-Khalili Ibrahim, kuhusu maombi aliyoyaomba Ibrahim Khalilur Rahman. Faqala, Allah akasema, wa idh qala Ibrahimu, nakumbuka au kumbusha aliposema Ibrahim, rabbi ja'al hadha baladan amina. Ibrahim alimuomba Mola wake, Mola wangu ninakuomba eneo hili ulijalie liwe ni mji wenye amani. Wakati huo Ibrahimu anaomba, hapana wakazi. Kaja kwa amri ya Allah, kajenga lile eneo, liko jangwani, hapaishi watu, hapana hata maji. Lakini kwa sababu ya vision aliyokuwa nayo, alijua baadaye patakuwa nini, na ndio maana akaamrishwa ajenge. Kwa hiyo akaomba dua kwa ajili ya future, muda unaokuja mbele. Ibrahim mwenyewe Khalilur Rahman kaomba dua hii ambayo imejibiwa na Allah. Na yote wanakumbushwa wana wa Israeli kama wanamthamini Ibrahim. Mbona Ibrahim kazi zake ni nzuri, rekodi yake ni njema, kwa nini wanaenda kinyume na Ibrahim alafu wanadai wao ni watu wa Ibrahim? Wa idh qala Ibrahimu, kumbusha Muhammad katika hichi kitabu. Watu wa kitabu watakuwa wanayo haya athari yake kwenye vitabu vyao kama hawakuyapoteza. Ibrahimu aliomba, Rabbi, ewe Bwana Mola wangu, ij'al hadha baladan amina, eneo hili lijaliwe liwe ni mji wa amani, mji watakaoishi watu na pawe ni sehemu ya amani. Hapa katika sura hii imekuja kwa nakira, baladan ni mji ambao hauna wasifu, haujajulikana. Kwenye suratu Ibrahimi yenyewe imekuja kwa maarifa, rabbi ij'al hadha albalada amina. Wakati huo ni mji na wanakaa watu, mafahamu hivyo eh? Hii kaomba mwanzo, ile kaja kuomba baadaye, wakati pana makazi ya watu na ule mji ushakuwa mashuhuri, wanakuja watu kutoka maeneo mbalimbali, wanafanya zile ibada zilizokusudiwa. Kwa hiyo hii dua yake ya mwanzo kaiomba kabla haujawa mji. Ibrahim alipokamilisha kazi ya ujenzi akaomba kumwomba Mola wake, Rabbi ja'al hadha baladan amina, Mola wangu jalia hili eneo liwe ni mji wa amani, mji wenye amani. Ij'al hadha almakana, Mola wangu eneo hili lijalie. Walmuradu Makkata almukarrama, makusudio yake ameiombea Maka. Ibrahim kaiombea Maka, lijalie eneo hili baladan, liwe ni mji dha amnin, tena sio mji tu wenye fujo, Mji uwe wa amani, yani liweke kwenye hifadhi yako. Yakunu ahluhu fi amnin wa istiqrari, wakazi wa mji huu wafanye waishi katika amani na utulivu. Na ndiyo uko hivyo. Hata alipokuja yule mbabe Abraha al-Ashram kutaka kuvunja Al-Kaaba, kiongozi wa watu wa Kikureishi pale alikuwa ni Abdul Muttalib, babu yake Mtume. Alivyoona nguvu kubwa imekuja ya jeshi na hawawezi kuresist, alielekea kwa Allah, kenda kwenye Al-Kaaba akamuomba Allah mwenyewe. Akamwambia Allah, hii nyumba nyumba yako, na huyo aliyekuja ni mja wako, au hawa ni waja wako, na unajua hali yetu, hatuwezi kushindana na jeshi hili lilokuja. Kwa hiyo ukiamua kuilinda, tuna hakika uwezo wa kulinda nyumba yako unao. Sisi hatumwezi huyu jamaa. Na ukiamua kumwachia huyu ni mja wako, utakuwa umemwachia kwa hiari yako, kwa ridhaa yako. Abdul Muttalib akawaambia watu wake wakimbilie milimani, wamwachie Abraha avunje. Allah akalinda nyumba yake na ikabaki. Jeshi kubwa likaangamia, hapakutumika nguvu ya binadamu pale. Ilishahukumiwa ni mahala pa amani, hapatakiwi rafu fujo pale. Kwa hiyo dua kaomba mja wa Allah imejibiwa. Kumbusha katika hichi kitabu alipoomba Ibrahim kwa kusema rabbi ja'al hadha baladan amina, ij'al hadha almakana, Mola wangu lijalie eneo hili, walmuradu Makkah almukarrama, makusudio ni Maka. Ijalie hili eneo baladan dha amnin yakunu ahluhu fi amnin wa istiqrari, hili eneo lifanye liwe mji wenye amani, wakazi wa hapa wawe katika amani na utulivu. Akaendelea kuomba dua yake, warzuq ahlahu minathamarati, na ninakuomba Allah uwaruzuku wakazi wa hapa namna mbalimbali za matunda. Minathamarati, namna mbalimbali za matunda waruzuku. Lakini dua yake Ibrahim akaweka restriction, akasema warzuq ahlahu minathamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir, watakaoishi eneo hili kama alivyotangulia mwanzo kusema wa min dhurriyati, na hapa pia anauombea mji, lakini anasema watakaoishi kwenye eneo hili wale watakaokuwa wenye imani tu na wanaotenda mema ndio waruzuku riziki nzuri. Kwa lugha nyingine, kama kwamba Ibrahimu alikuwa anataka watakaokuwa makafiri hapa wawekewe vikwazo mpaka vya riziki. Alikuwa anataka kufanya ile sera ya Kimarekani, ukimkwaza anakuwekea vikwazo, uwe na shida. Kwa hiyo akaona labda kwa akili yake atakapokuwa mtu anaishi pale akapata maisha magumu, wenzake wenye imani watendaji kheri wana maisha rahisi, itamsukuma na huyu aone salama yangu na mimi ni wafuate hawa watu, nisilimu, nifanye mema, niache mabaya. Kwa hiyo kawaombea watu maalumu riziki, warzuq ahlahu, waruzuku wakaazi wa mji huu, minathamarati, namna mbalimbali za matunda. Lakini hao utakao waruzuku, man amana minhum, wabague wale watakaokuwa waumini tu kati yao, kati ya wakazi wa hapa watakaokuwa waumini tu ndo waruzuku riziki nzuri. Man kana minhum, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, watakaomuamini Allah na kuamini siku ya Kiyama, hao ndo wakunjulie riziki nzuri, wale matunda. Na Maka ni ardhi ya jangwa, hapa mei mti wowote pale. Anawaombea watakaoishi hapa wale matunda. Lakini dua yake Khalilullah imejibiwa. Maka wakati wowote ule weye ukenda unakula matunda, unakula unachokitaka. Watalima watu huko Indonesia, Singapore, Malaysia, Thailand, wapi, na matunda mengine yanatoka Afrika huku unayakuta pale, yakiwemo na yale yanayolimwa pale pale kama tende.
za aina mbalimbali. Yani hawana njaa wakazi wake. Wanalima watu wengine huko wanakolima, wanawapelekea chakula. Kwa hiyo matunda ya musimu unayakuta pale wakati wote. Ni dua ya Ibrahim alayhi salam, Allah ameijibu. Warzuq ahlahu minathamarati, waruzuku wakaazi wa mji huu namna mbalimbali za matunda. Lakini hao utakao waruzuku, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, waruzuku wale watakaokuwa waumini tu kati yao, wanaomwamini Allah na wakawa wanajua kuna siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Wanaokataa Allah na kukataa siku ya malipo usiwape, wawekee vikwazo. Yani warzuq ya Rab almu'minina min ahlihi wa sukanihi, waruzuku ewe Mola watakaokuwa waumini tu katika watu wa mji huu, wakazi wa hapa. Waruzuku min anwa'i thimari au min anwa'i thamarati, waruzuku namna mbalimbali za matunda. Liyakbalu ala taatika, ili wakubali kukutii. Ukiwapa ofa ya maisha nafuu, vyakula tele, basi watakuwa wepesi kukutii. Madamu wana imani, imani yao itapelekea wawe na shukurani. Wanakaa mahala hakuna kilimo, lakini unawaruzuku, watazidisha taa. Wayatafarraghuna liibadatika, na watatenga wakati wao mwingi kwa ajili ya kukuabudu wewe tu, kwa sababu unawafadhili. Yoyote anayefadhiliwa huonyesha shukurani, hasa anapokuwa ni mu'min. Ndio maana anasema wale waumini tu wape hiyo ofa. Wa khassa bida'watihi almu'minina faqat. Hapa Ibrahima alifanya ubaguzi, dua yake mahsusi aliwaombea waumini tu peke yao, waruzuku riziki njema waumini tu. Qala ta'ala jawaban lahu, Allah akasema wakati anamjibu mja wake Ibrahim. Qala, katika jawabu yake Allah kumjibu mja wake amesema, waman kafara, na atakayekufuru pia nitampa matunda. Yani ile ombi lako kwa ujumla nimelikubali, nitawapa ofa hiyo, lakini sio waumini peke yao. Waman kafara, nitawapa na wanao ni kufuru pia. Kwa mumin itakuwa kama ulivyotaka, atashukuru na atazidi kheri kwa kushukuru, kama Mtume alivyosema, yanashangaza na kuvutia mambo ya mumin. Akipata kheri hushukuru, inakuwa ni kheri kwake. Akipatwa na shari husubiri, na inakuwa ni kheri kwake. Akasema si kwa yoyote, ni kwa mumin tu. Kwa hiyo kwa mumin kupata kwake na kukosa ni sawa sawa, anavuna akipata na anavuna akikosa. Maana akipata anashukuru, akikosa anasubiri. Kafiri hayuko hivyo. Kwa hiyo Allah akasema waman kafara, na atakaye kufuru pia nitampa riziki nzuri nzuri. Watu wa hapa nitawaruzuku riziki njema, watakao niamini na watakao ni kufuru pia. Lakini kwa hawa makafiri, fa umati'uhu qalila, huyu kafiri nitampa starehe ndogo tu ya muda mfupi. Si anaishi tu hapa kwa muda mdogo, akishamaliza muda wake si anaondoka. Hili ni funzo kubwa sana kwetu, tunajifunza hapa. Kuna mambo katika uso wa ardhi huu ni wajibu wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwatekelezea viumbe wake, na Allah akasema, wama rabbuka bidhallami lilabid, Mola wako hawadhulumu waja wake hata kidogo. Sasa mtu kwa sababu kakufuru apewe shida ya maisha, itakuwa Allah kamdhulumu, kwa sababu alishamwandikia riziki zake, muda atakaoishi, hampokonyi chochote. Umri wake utabaki vile vile, miaka 80 ataishi miaka 80. Hata kama anafanya fujo na dhulma kupitiliza, atadhulumu ndani ya miaka yake yote, na Allah anaiona dhulma, anawaona wanaodhulumiwa, lakini akishaweka mikataba yake Allah hana kigeugeu. Kwa hiyo mtu anaishi hapa mahala patukufu, halafu kanikufuru, lakini nimeshakadiria mambo yangu kwake, simfanyii khiana hata kidogo, simpunji, sighairi mimi kwenye maamuzi yangu.
Fa umati'uhu qalila, nitampa matumizi, lakini itakuwa ni matumizi ya muda mdogo tu. Atastarehe, atastaladhi na vyakula na mambo mengine ya anasa, qalilan, ndani ya muda wake mchache tu wa kuishi hapa. Thumma, kesha akishamaliza huo muda wake hapa, hapo ndo ninaonana naye. Adtaruhu ila adhabi nari, ninamsukumiza katika adhabu ya moto. Wa bi'sal masir, na ni mwisho mbaya sana mtu kuishia motoni. Hawajui tu watu. Akishakunjuliwa dunia akajiona ana maisha ya furaha, huona yeye ndo kapendelewa, hana kosa. Maana ingekuwa anachofanya ni kosa, Mungu asingempa zile neema. Ndio anasema laula yuadhibuna Allahu bima naqulu, kama tunakosea kwenye maneno yetu, mbona maneno tunasema na Allah hatuadhibu? Kwa hiyo na dhalimu yote anafanya dhulma akajisikia yuko salama, asa mbona sijafanywa kitu? Basi madam sijafanywa kitu, Allah mwenyewe aidha hajaniona au karidhika na nilichofanya, ndio maana akaniachia. Na kesho anafanya tena, na kesho kutwa anafanya tena, na mtondogoo anafanya tena. Allah haendi kinyume na mikataba yake. Kwa hiyo kaomba Ibrahim, dua yake ikaingiliwa kati. Kaambia nimejibu, nitawaruzuku matunda, lakini sitofanya ubaguzi kwa kwamba kwa sababu mtu kanikufuru ni mdhulumu haki yake. Hapana, kafiri na yeye nitampa starehe ya dunia, atakula vyakula vizuri, lakini ni kwa muda mdogo, madam yu hai na ana haki zake kwangu. Kwa hiyo riziki, kila mmoja anaishi kwa kutegemea riziki, sio kwa sababu kwa kukosea tena ukataka asile, unamdhulumu. Japokuwa yeye dhalimu, lakini na wewe utakuwa unamdhulumu, utapata wewe kosa la kumdhulumu kiumbe wa Allah haki yake. Allah mwenyewe hadhulumu, akasema na nyinyi msidhulumiane. Waman kafara, nitampa matunda na anayenikufuru pia. Nikimpa huyu kafiri, fa umati'uhu qalila, nampa mataa, matumizi ya muda mfupi, kwa muda wake huu mfupi. Qala Allahu, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa arzuqu man kafara aidan. Hapa sitofanya ubaguzi. Unaomba niwape riziki waumini tu peke yao? Hapana. Wa arzuqu man kafara aidan, nitamruzuku na anaye ni kufuru pia, na huyu pia nitampa mja wangu, naye hana pengine pa kwenda nikimwacha mimi huyu, jeuri yake tu. Kwa hiyo mwacha jeuri yake na mimi kuna siku tutakutana, lakini hapa ana haki zake kwangu, nitamkamilishia. Nitamruzuku na anaye ni kufuru pia, kama arzuqul mu'min, kama ninavyomruzuku mu'min. Kafiri nitampa kama ninavyompa mu'min. Aakhluqu khalqan thumma la arzuquhum, wewe unafikiria mimi niumbe viumbe nimewakadiria wanaishi kwa riziki, halafu niwakatishie riziki? Sitofanya hivyo. Kwa hiyo kani kufuru, lakini riziki zake mimi nitampa. Wapi tutalipana najua, lakini anaishi hapa, ana haki zake kwangu za msingi zinazomfanya aishi na apate nguvu ya kufanya hayo anayoyafanya, nitampa riziki zake. Amma alkafiru, lakini hikma ya kupewa kafiri ni kwamba ama huyu mtu anayepewa riziki za Allah halafu akakufuru, fa umati'uhu fi dunya mataan qalila, huyu ninampa matumizi yake na starehe zake hapa duniani kwa muda mdogo sana. Wadhalika muddatu hayatihi, muda mdogo ni muda wa maisha yake. Madamu yu hai, mahitaji yake lazima apewe. Huwezi kusema asipewe kwa sababu hana shukurani. Madamu yu hai, mahitaji yake ya uhai wake lazima apewe. Wadhalika muddatu hayatihi fiha, atapewa mahitaji yake maadamu yu hai hapa duniani. Thumma adtaruhu ila adhabi nari, akishamaliza tu maisha yake ya duniani namsukumiza kwenye adhabu ya moto. Yani thumma uljiuhu fil akhirati wa asuquhu ila adhabi nari, huko akhira nitamuelekeza na nimchunge kumpeleka katika adhabu ya moto. Fala yajidu anha mahisa, akishaingia motoni hatopata njia ya kuchomoka tena. Hakuna uchochoro huko wa mtu akatoroka, wala hakuna mbabe wa kusema anabatilisha maamuzi ya kesi. Akishahukumu Allah ndo hukumu imepita hiyo.
Wabisa almasiru, na mtu kwenda akhera akafikia motoni, haya ni mafikio mabaya mno. Bisa almaalu walmarji'u, ni mafikio mabaya yaliyoje na marejeo mabaya yaliyoje. Lilkafiri, kwa mtu kafiri, an yakuna ma'wahu naru jahannam, kuwa kituo chake cha mwisho anachofikia ni moto wa jahannam. Ni matokeo au mafikio mabaya yaliyoje. Qasa alkhalilu rizqa ala al-imama fanabahahu ta'ala. Ibrahimu Khalilullah alifanya kiasi ule uimamu na masala ya riziki akayafanya ni vitu vinavyowiana, kama ilivyo kwenye imama, basi na kwenye riziki naomba ufanye hivyo hivyo. Kwenye uimamu kaambia la yanalu ahdi dhalimin, ahadi yangu hii madhalimu hawapati, siwapi sharafu niliyokupa wewe watu kwenye batili zao. Yani mtu anaishi nje ya dini lakini apate utukufu wa dini, haiwezekani. Akaona basi na riziki hivyo hivyo, wape waumini peke yao, wasio kwa waumini usiwape riziki. Akaambia hapana, hapa umekosea, kiasi hiki hakiwi sawa. Riziki madamu hawa ni viumbe wana udhaifu, ni wahitaji na hawapati mahitaji yao zaidi ya kwangu mimi, riziki nitawapa, manake ni jambo la lazima. Shapangiwa aishi hapa miaka 80, wewe miaka yake 30 anafanya fujo, useme asipewe riziki, ataishije? Si atakufa kabla ya muda. Ana mahitaji yake ya lazima ya msingi, hakatishiwi. Kwa hiyo riziki atapata, lakini kwamba kaishi anavyotaka yeye alafu aende peponi, hiyo sharafu hiyo hapati. Kaishi anavyotaka yeye ahesabiwe ni mtu mwema kwa sababu ya nasabu yake, ukoo wake, hilo halipatikani. Kila mtu anapata nafasi nzuri kwa kazi yake mwenyewe. Kila mtu ataingia peponi kwa amali zake mwenyewe, si amali za baba wala za ami wala za mama wala za mtoto wala za nani. Kwa hiyo kuna haki za binadamu Allah lazima amtimizie, na kuna haki za Allah ziko kwa viumbe wake. Viumbe wanalazimika wamtimizie Mola wao haki zake, wamwabudu bila ya kumshirikisha. Na haki za binadamu kwa Mola wao ni kwamba awape riziki zao na yale ambayo yanawafanya wawepo hapa ardhini. Hakuna mahala pengine watayapata wasipopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo, tutakuja kuendelea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo biidhnillahi ta'ala. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu, kumbusha katika hichi kitabu Ibrahim alipopewa mitihani mingi na Mola wake. Fa atammahunna, akaifaulu mitihani yake. Qala inni ja'iluka linnasi imama, Allah akamwambia mimi ninakujalia wewe uwe ni imamu kwa watu, uwe ni mfuatwa, watu wa kuige wewe. Qala, akasema wa min dhurriyati, heshima hii naomba na kwenye kizazi changu pia, na wao kila watu wa kizazi changu kwa zama zao wafuatwe, waigwe na watu wengine, wawe viongozi. Qala, Allah akasema la yanalu ahdi dhalimin, agizo langu hili haliwahusu madhalimu, hawawezi kufikia hadhi hiyo watakaotoka nje ya mipaka yangu wakadhulumu nafsi zao. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi, nakumbuka au kumbusha tulipoijalia hii Alkaaba iwe ni mahala pa kufanyiwa ziara na watu, watu watembelee kila wakati. Wa amna, na tumepafanya mahala kwenye nyumba hii ni mahala pa amani. Na tukaagiza watakhidhu min maqami Ibrahima musalla, basi enyi waumini fanyeni ni eneo la kusali hapa makamu Ibrahim. Waahidna ila Ibrahima wa Ismail, na tulimwagiza Ibrahim na Ismail antahira baiti, isafisheni hii nyumba yangu, litaifina walakifina warrukai sujud, kwa ajili ya wenye kufanya tawafu, wanaokaa itikafu na wanaorukuu na kusujudi.
Wa idh qala Ibrahimu, na kumbusha katika hichi kitabu aliposema Ibrahim kumuomba Mola wake, Rabbi ja'al hadha baladan amina, Allah jaalia eneo hili liwe ni mji wenye amani. Warzuq ahlahu minathamarati, waruzuku wakazi wake namna mbalimbali za matunda. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, lakini waruzuku wale watakaokuwa waumini tu kati yao wanaomwamini Allah na siku ya mwisho. Qala, hapa Allah akamjibu mja wake, waman kafara, riziki nitampa na anaye kufuru pia. Uongozi simpi anayekufuru, lakini riziki nitampa na anayekufuru pia. Fa umati'uhu qalila, uongozi wenyewe ni kwamba waige watu wengine kumuiga yeye, wapatie kwa Mola wao. Hadhi hiyo hawapewi watu waovyo. Wengine ukiwaiga, ukiwafuata kwenye uongozi wao, wanakupeleka motoni. Umefahamu? Uimamu wenyewe ni kwamba yeye ni mfano katika kukuelekeza wewe kufanya kheri. Utakapomfuata unaenda mahala pema. Hadhi hiyo hawapewi madhalimu. Ukimfuata dhalimu huendi mahala pema. Haiwezekani sasa useme nilikuwa mtiifu, nimefanya kazi zake kama kwa mujibu wa taratibu walizonipa. Taratibu zake sio za Allah. Hata ukifanya kwa utiifu usidhulumu kwa hizo kanuni zake. Kule kutokufata dini tu ushadhulumu tayari. Mmenifahamu vizuri eh? Kwa hiyo hili ndo Allah alilosema hapati mtu dhalimu. Lakini riziki, yeye kuwapa riziki viumbe wake, anasema hafanyi ubaguzi. Maana anayemkufuru, anayemtegemea yeye, akimtelekeza yeye keshaharibikiwa. Kwa hiyo kwenye riziki akaambia waman kafara, nitampa riziki na anayekufuru pia. Lakini nikimpa huyu fa umati'uhu qalila, ninamstarehesha ndani ya muda wake mdogo tu wa kuishi hapa. Thumma adtarruhu ila adhabi nari, halafu namsukumiza kwenye adhabu ya moto. Wa bi'sal masiru, na mtu kuishi duniani muda atakaoishi, akiondoka akaambiwa anaenda motoni, huko kwenda motoni ni mafikio mabaya mno. Hatujui tu, lakini ni mafikio mabaya mno. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi swali.
Naam,
Nilikuwa nauliza hapa katika hii makamu Ibrahim, yale mazingira ya ujenzi wa ile jukwaa bila shaka alikuwa anazunguka msikiti mzima katika kuta msikiti wote ule, lakini
sio msikiti, ni Alkaaba. Kile unachokiona kiboksi pale watu wakazunguka wanatufu, wanazunguka, ile ndo Alkaaba, ndo nyumba yenyewe. Msikiti ni eneo kubwa sana, au ilo eneo la haram ni kubwa mno,
makamu Ibrahim yuko katika ile Kaaba.
ile Alkaaba yenyewe.
Alafu na hapa Nabii Ibrahim alipoomba kwamba wa min dhurriyati, baada ya kuomba akasema wa min dhurriyati, kama ilionyesha kwamba labda baadhi pia kizazi changu, lakini Allah akamwambia mpaka watakao kufuru hawatoingia. Ile min dhurriyati ilikuwa imekusudia.
Min litabiidhi, kwamba wote hawawezi kuwa viongozi. Sasa atakayeongozwa ni nani? Rais si anakuwa mmoja tu, japokuwa wagombea wanakuwa wengi, lakini mwisho wa siku si anakuwa mmoja tu, na pengine atakuwa akazidi wenzie kwa ubabe tu, hata hakuchaguliwa, lakini ndo keshakaa. Sawa bwana, ndo keshakaa. Kwa hiyo ile min litabiidhi, kwamba hii heshima kama niliyoipata mie na kwenye kizazi changu iwe inatokea, watoto wangu nayo wanarithi wapate huu uongozi wa umma wa dini. Na wamekuja manabii wengi katika watoto wake, lakini sio watoto wake wote manabii. Watoto wake mwenyewe aliozani wawili, wote manabii, Ismail na Ishaq. Lakini kutokana na kizazi cha hawa chini huku wametoka wengi manabii. Umenifahamu? Alichokataa Allah kwamba kama angejibu dua ya Ibrahim katika kizazi chake, ile ingekuwa ni urithi. Familia hii hatoki muovu, wote watukufu. Tunasema pale kwetu pale, kuanzia pale kwenye ule mnazi mkinda ule, pa kwenye ule mbuyu mkubwa kule, pale masharifu watupu. Uongo huo, si masharifu watupu, wengine wahuni hapo wanga. Umenifahamu?
Haya, swali jingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naomba ufafanuzi kidogo. Waidh ibtala Ibrahima rabbuhu, halafu kuna neno bikalimati hapa.
Wa idh ibtala Ibrahima, alipojaribiwa Ibrahimu rabbuhu. Huyo rabbu unaona yuko rafu hapo, huyo ndo mubtali, huyo ndo alifanya mtihani. Umefahamu? Alipomjaribu Ibrahimu Mola wake, huyo mfanyaji kawekwa mwisho. Umefahamiana? Alipomjaribu Ibrahimu Mola wake, sio Ibrahimu ndo kamjaribu Mola wake. Idhibtala Ibrahima iko kwa sababu yeye ndo mafaulu bihi. Alipojaribiwa Ibrahimu rabbuhu, na Mola wake, yani Mola ndo kamjaribu mja wake Ibrahimu. Bikalimatin, kwa mitihani mingi. Imekuja kalimatin kama maneno, lakini ni mitihani aliyofanyiwa, ndio hiyo kalimati. Faatammahunna, kaifanya vizuri yote mitihani aliyopewa, hakufeli hata mmoja. Jengine la nyongeza. Haya.
Asante, lakini kidogo niko nje ya mada. Na masuala ya yanawakuta wanawake katika hedhi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kujua ule uharamu wake kuhusiana na Qur'an. Yaani kuna wengine wanasema kwamba mwanamke akiwa katika hedhi na maana haifai kusoma Qur'an, lakini wengine wanasema wakati mwanamke anaruhusiwa kusoma dua na dua zinatokana na Qur'an, basi inafaa kusoma Qur'an. Kwa hiyo naomba kidogo mfano. Lakini wengine wanasema asiguse msahafu tu, lakini kama pengine kuna mtu atamkamatia msahafu alafu akasoma inafaa. Kwa hiyo naomba kidogo.
Vitabu vyetu vyote vya kifiki vimefafanua vya kutosha hayo mambo. Inaonyesha hata hivi utamaduni wa kusoma hivi vitabu vidogo vidogo siku hizi hatuna. Mfahamiana? Hedhi ni hadathi kubwa kama ilivyo janaba. Janaba wanapata mwanamume na mwanamke wanapofanya sexual intercourse. Hedhi na nifasi hupata mwanamke tu, kwa sababu hedhi ni damu yake ya mwanamke ya ada, na nifasi ni mpaka akijifungua. Anapokuwa na hadathi kubwa haruhusiwi mambo kadhaa ya kiibada kufanya, likiwemo kusoma Qur'ani. Kusoma ile Qur'ani haruhusiwi. Sasa tena hizo rai nyingine za watu ndo kiasi wanachofanya. Unaona? Hicho kiasi sasa. Maadamu hii atafunguliwa hivi anaweza akasoma, hiyo ni fikra za watu, lakini sharia yetu kwenye taaluma tunayoipata kwenye fiki haruhusiwi mwenye kuwa na janaba na hedhi, nifasi kusoma Qur'ani na kugusa msahafu au kuuchukua, haruhusiwi mpaka awe tohara. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif وعلمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت ربنا وأنت الحكم وإنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.